Ambapo maafisa wakuu wa chuo kikuu cha Maasai Mara wanahojiwa katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu. Hassan Mugambi anafuatilia taarifa hiyo. Hujambo Hassan? Tueleze tu kama naibu chansela wa chuo hicho Profesa Mary Walingo pamoja na msimamizi mkuu wa fedha ambao walitajwa sana katika makala ya Mara Heist kama wamefika kuandikisha taarifa.
Na bado hawajafika kuandikisha taarifa hiyo kufuatia kuandikiwa na kuwatakikana wafike katika makao makuu ya DCI wawe ni wenye kujibu mashtaka ama madai dhidi yao na kutoa taarifa zaidi kuambatana na swala zima la ubadhirifu wa kima cha shilingi milioni 190 katika chuo hicho cha Maasai Mara katika kaunti ya Narok. Kwa hiyo tunasubiri kuona jinsi watakavyokuwa wenye kufika Profesa Mary Walingo sawia na msimamizi mkuu wa fedha na yule dereva ambaye anajulikana kama Nur ambaye alitajwa sana katika taarifa ile iliyopeperushwa na Jamila Mohamed na vilevile kabisa Asha Mwilu na Wahiga Mwaura. Kwa hiyo tunasubiri hapa na tutakuwa tunangoja kuona ni jinsi ambavyo watakuwa wanafika mbele yao ili waweze kuwa na wenye kuhojiwa na maafisa hao wa usalama. Kumbuka kwamba operesheni iliyofanywa katika kaunti ya Narok juma lililopita siku ya Jumatatu waliweza kuibuka na stakabadhi muhimu zilizoashiria jinsi fedha hizi ziliweza kutumika na vilevile kabisa waliondoka pale katika kaunti hiyo ya Narok na tarakilishi zilizokuwa katika ofisi za fedha za kaunti ama za chuo hicho cha Maasai Mara. Kwa hiyo mengi walioyapata kuambatana na uchunguzi yao yalitokana na zile stakabadhi sawia na taarifa zilizoandikishwa na wale mabwana ambao waliweza kufika mbele ya DCI na kuandikisha taarifa za kutoa taarifa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika chuo hicho ambacho sicho cha kawaida kuambatana na swala zima la utumizi ama matumizi ya fedha za chuo hicho, huku sekta mbalimbali za chuo hicho zikiendelea kuumia kwa ukosefu wa fedha. Kuna pesa ambayo ilikuwa inaelekea katika mifuko ya watu binafsi. Hayo ndio madai ambayo yaliweza kuwasilishwa mbele ya DCI na akatuma maafisa wake katika kaunti hiyo Narok, na wameweza kuibuka na mengi iliyopelekea hata kuitwa kwa wale washukiwa wakuu wa ubadhirifu huo wa fedha. Iwapo watakuwa wanafika katika makao makuu haya, watakuwa ni wenye kuhojiwa, na iwapo watapatikana na makosa basi kuna kesi ya kujibu na watakuwa ni wenye kupelekwa mahakamani kujibu kesi hiyo. Lakini tunasubiri tu tuone jinsi watakavyofika. Tunaarifiwa kwamba tayari wako njiani wanaendelea kuja katika makao makuu haya ya DCI. Kwa hiyo wakati wote ambao watakuwa wanafika, nasi tutakuwa tuna kupa taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja.